Habari za wakati huu mwana Mo7 Media. Leo katika meza yetu ya habari tunakuletea taarifa ambayo inamhusu kiongozi wa taifa la Irani ambaye ameripotiwa kuuawa kutokana na mashambulizi yaliyokuwa yakiendelea siku ya Jumamosi mapema asubuhi. Na sisi hapa taarifa ambayo tunakuletea imetoka katika kituo cha utalii cha Irani kilichopo nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaisoma taarifa yao kama ifuatavyo. Ayatollah Khamenei, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu, ameuawa kishahidi kufuatia shambulio la pamoja lililofanywa na Marekani na utawala wa Kizayuni asubuhi ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026. Mwanazuoni na mpiganaji huyu mkubwa alitumia maisha yake yote kuitumikia Iran na Uislamu, na kwa mapenzi ya Mungu ataunganishwa na mashahidi watukufu. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ali Khamenei ameuawa kishahidi akiwa katika ofisi yake ndani ya makao ya uongozi. Wakati wa tukio hilo alikuwa akitekeleza majukumu yake ya kila siku na akifanya kazi kama kawaida. Shambulio hili la kinyama limetokea katika saa za mapema za asubuhi ya Jumamosi. Vyombo vya habari vinavyohusishwa na utawala wa Kizayuni pamoja na makundi ya kikanda vilikuwa vimerudia mara nyingi kudai kuwa kwa hofu ya kuuawa, kiongozi wa mapinduzi anaishi mafichoni katika eneo la siri na lenye ulinzi mkali. Kuuawa kwake akiwa mahali pa kazi kumemwekea wazi tena upotoshaji wa madai hayo na propaganda za kisaikolojia za maadui na kuonesha kwamba aliendelea kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza wajibu wake kwa ujasiri na bila uoga. Baraza la mawaziri limetangaza siku 40 za maombolezo ya kitaifa pamoja na kufungwa kwa shughuli za umma kwa muda wa siku 7. Lakini taarifa zingine ambazo zimetufikia Mo7 Media ni kwamba kiongozi huyu Ayatollah Khamenei, yeye pamoja na mke wake pamoja na mjukuu wake wamepoteza maisha kufuatia shambulio hilo. Lakini shambulio hili halijawagusa tu wao, lakini pia viongozi waandamizi wa ngazi ya juu kabisa ya kijeshi, wanadhimu wakubwa kabisa, na wenyewe wameweza kupoteza maisha kufuatia shambulio hilo. Lakini upande sasa wa Donald Trump, rais wa Marekani, hizi taarifa alivyozitoa, yeye ana maoni gani? Donald Trump amesema huu ni mwanzo mpya sasa wa Irani kutafuta kiongozi ambao wanamtaka, akiwa anasema kwamba Khamenei alikuwa ni gaidi, kwa hiyo wananchi wake hawamtaki. Sasa Marekani yenyewe imeenda kufanya ilivyofanya ili kuweza kupata uongozi ambao wao wanahisi utakuwa na haki kwa wananchi wake. Lakini pia viongozi ambao sasa wamebakia kufuatia kifo cha Khamenei, wao wanasisitiza kwamba wataendeleza yale ambayo Khamenei aliyaacha na watarudi nyuma. Sisi Mo7 Media, Mo7 Digital yetu ni kukuletea taarifa ambazo tunazipata ulimwenguni kote. Endelea kubaki nasi, endelea kufuatilia kupitia vyombo vyetu vya kijamii Mo7 News, Mo7 Digital na Mo7 Media. Asante sana.